Bwana Yesu asifiwe. Ni siku tena nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, na ni mida ya usiku sasa. Kabla hatujakwenda kupata nafasi ya kulala, nilikuwa nataka nishare na wewe neno kwa ufupi, na ninaamini tu ya kwamba neno hili litakuwa la msingi la kukujenga katika maisha yako. Somo nililokuwa nataka nilifundishe kwa uchache sana ni kwa habari ya mahali ulipo panatambulisha ulivyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba maisha yako ambayo unaishi ndiyo yanakutambulisha kuwa wewe ni mtu wa namna gani. Tunapokuwa tunazungumza namna hii, tunamaanisha tu ya kwamba kama kwa mfano, kama wewe ni mwanafunzi na kila asubuhi inapogonga huwa uko shule, uko mazingira ya shuleni, mazingira yale ya shuleni, mazingira yale ya wewe kuvaa uniform, moja kwa moja yanakutambulisha na kukupa jina ya kwamba wewe ni mwanafunzi. Na ndivyo sisi Wakristo tunavyotakiwa tuishi. Maisha tunayoishi yatatutambulisha, yatatujulisha mbele za watu wengine ya kwamba sisi ni watu wa namna gani. Nataka nikupe mfano mmoja wa Adamu, baba yetu Adamu. Tunaweza tukasoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Nitasoma Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 8 na kuendelea hapo mpaka ule wa 11. Biblia inasema, jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mwanamke wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi? Naye akajibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani amekwambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho ndugu zangu nilikuwa nataka tuzungumze hapa? Tunaona tu ya kwamba Adamu, historia yake ni kwamba aliwekwa katika bustani ya Edeni, lakini alipowekwa katika bustani ile ya Edeni, tunaona kuna udanganyifu wa shetani ambao ulitokea. Wakala lile tunda ambalo walikuwa wamekatazwa wasiweze kula. Tunaona Adamu alipoona ya kwamba yuko uchi, Adamu alikimbia yeye na mkewe kwenda kujificha. Ina maana Mungu anafika kwenye bustani, anaanza kuuliza, Adamu uko wapi? Kwa sababu Mungu alimweka Adamu mahali sahihi. Mungu alimweka Adamu mahali ambapo panamtambulisha Adamu. Maana yake nini? Mungu alikuwa anajua sehemu aliyomweka, anajua kuna utii, anajua kuna upendo, anajua kuna ushirika. Lakini amefika kwenye lile eneo ambalo alikuwa anategemea akute kuna ushirika, akute kuna upendo, kuna makaribisho mazuri. Lakini cha ajabu ni kwamba alipofika pale ambapo alimweka Adamu, oh, Adamu alikuwa hayupo, akawa amejificha. Biblia inatuambia Mungu akamuuliza, Adamu, uko wapi? Adamu, Mahali ambapo nimekuweka, mbona sijakuona? Adamu, mahali ambapo siku zote tunafanya shirika pamoja, Adamu uko wapi? Nini ambacho nataka kukwambia? Adamu alitoka mahali ambapo palikuwa panamtambulisha kwamba yeye ni mtu wa namna gani, mtu aliye rafiki wa Mungu, lakini sasa ameondoka pale alipo, kwa maana ya kwamba amevunja ule urafiki kati yake yeye na Mungu. Nataka niseme jambo moja. Hivi umeshawahi kujiuliza katika nafasi yako Mungu aliyokuweka, je, mpaka sasa bado uko kwenye ile nafasi? Upo au umeshaondoka kwenye ile nafasi? Hili ni swali ambalo nataka nikuache nalo usiku huu wa leo, au popote pale ambapo unaangalia televisheni hii ya Nguvu ya Neno la Mungu. Nataka tu nikwambie, Mungu anajaribu kuangalia. Mungu alipokuweka sipo hapo ulipo leo. Nijichunguze, lakini na wewe ujichunguze pia. Je, nafasi ambayo Mungu amekuweka upo? Lakini Mungu alimuuliza swali la pili Adamu, ya kwamba umesema umejificha, uko uchi. Nani amekwambia? Nani kakwambia? Nani amekwambia ya kwamba wewe uko uchi? Ni nani aliyokuambia? Nataka nikwambie jambo moja. Kutoka mahali ulipo hauwezi ukatoka tu namna hiyo tu. Ni lazima kuna mtu ambaye atakutoa katika hiyo nafasi. Ni lazima kuna mtu atakuchomoa hapo. Kama kuna nafasi ambayo umewekwa alafu ukakutwa kwenye ile nafasi haupo, ujue tu moja kwa moja lazima kuwepo na mtu ambaye anakutoa katika hiyo nafasi. Tunaona shetani alichukua nafasi ya kumtoa Adam na Eva mahali walipowekwa. Yamkini inawezekana na wewe pia kuna mahali ambapo unaona kabisa kuna sehemu umetolewa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Lakini nataka nikutie moyo jioni ya leo, unaweza ukarudi kwenye ile nafasi. Japokuwa Adamu hakurudi tena kwenye ile nafasi kwa wakati ule, lakini bado nafasi ilikuwepo ya Adamu kurudi kwenye nafasi yake. Nikwambie jambo moja, ujifikiri, ni nani ambaye anakusemesha? Ni nani ambaye anakuambia? Maana ninajua wengi wameacha huduma, wengi wameacha kazi, wengi wameacha biashara zao ambazo zilikuwa zinawaingizia pesa, lakini kwa sababu kuna mtu alisimama kumsemesha, akajikuta hayupo tena kwenye biashara yake, akajikuta hayupo tena kwenye kazi yake, akajikuta hayupo tena kwenye huduma ambayo Mungu amemweka. Nini ambacho nataka niwaambie watazamaji wangu usiku wa leo? Hakikisha nafasi ambayo Mungu amekuweka, kaa hapo, Mungu akukute hapo. Mungu anataka akija akukute pale alipokuweka. Kama ni kwenye huduma fulani Mungu amekuweka, akukute hapo kwenye hiyo huduma. Lakini katika yote haya, kubwa zaidi ni kumtegemea Mungu. Tegemee Mungu katika maisha yako, Mungu hatakuacha. Namaliza kwa kusema, ulipo ndipo panatambulisha wewe ulivyo. Basi tuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, ili Mungu atakapokuja kutuhudumia atukute tuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Amen.